Labda tu niseme kwa wageni waalikwa, Jeshi la Kujenga Taifa lina majukumu matatu ya msingi. Jukumu la kwanza ni kulea vijana wa Kitanzania, kuwalea katika maadili ya Kitanzania. Lakini jukumu la pili la Jeshi la Kujenga Taifa ni kuhakikisha kwamba tunawatengeneza vijana hawa, tunawapa stadi za kazi ili kuwaandaa kwa ajili ya kujitegemea, na vile vile tuweze kuzalisha na kuongeza uchumi wa nchi yetu. Lakini tunalo jukumu la tatu ambalo ni jukumu mama la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na Jeshi la Kujenga Taifa likiwa ni sehemu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Tunalo jukumu la ulinzi, ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo katika mafunzo haya tunayotoa kwa vijana wetu, tunalenga kukuza moyo wa kizalendo kwa vijana hawa. Tunalenga kuwajengea nidhamu, tunalenga kuwapa ukakamavu, ujasiri, mshikamano wa kitaifa na moyo wa kupenda kazi. Ndio maana katika kiapo vijana wameapa maneno matatu ya msingi. Wameapa kuwa waaminifu, wameapa kuwa watii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa watii kwa taifa la Tanzania, lakini wameapa kuwa hodari kwamba watapenda kazi eneo lolote watakalopelekwa. Kwa hiyo vijana hawa wameitikia mwito na leo wameapa. Lakini ninawaasa kitu kimoja. Mmejifunza ukakamavu, mmejifunza ujasiri katika maeneo mbalimbali. Tumewabrush kuwaongezea uzalendo. Haina maana kwamba mkuwa wazalendo, mmekuja mkiwa wazalendo. Tunawaongezea, tunaongeza, tunaubrush ule uzalendo mliokuja nao. Naomba mafunzo haya yatumike tu kwa ajili na manufaa ya taifa hili. Mafunzo haya yasitumike kwa ajili ya kwenda kufanya uhalifu, kwa ajili ya kwenda kwa sababu ya nguvu zile mlizonazo sasa mkaenda kuzitumia kwa Watanzania wenzenu. Tunawataka Watanzania wenye afya njema, vijana wa Kitanzania wenye afya njema. Tunataka vijana wa Kitanzania wanaoweza kujitegemea katika mazingira yoyote yale, mazingira magumu na mazingira yoyote yatakayojitokeza mbele yako. Ndio maana katika mafunzo haya umepitishwa katika mazingira fulani magumu, umefundishwa kujali muda, ambayo ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo hayo tukayazingatie. Lakini tumefundishwa kuheshimu sheria za nchi. Kuna usemi unasema unatakiwa utii sheria bila shuruti. Usisubiri mtu akushurutishe kutii sheria. Kwa hiyo tutii sheria za nchi yetu, tutii viongozi wetu na tuwe waaminifu kwa nchi yetu. Hilo ndio jambo la msingi ambalo lipo kwenye kiapo chenu. Kwa hiyo kwa ujumla, ninachosisitiza, kiapo kile mlichokiapa na mwisho wa kiapo mmesema Mungu awasaidie, mkisimamie hicho kiapo. Niwasihi mtunze afya zenu. Wenzangu waliotangulia wamelisema, afya yako ni mtaji wako. Wazi, afya njema yajayo ni yanayokuja huko mbele hatuyajui, lakini ni mazuri zaidi.
Yanategemea afya. Afya ndiyo kila kitu. Kwa hiyo leo hii jeshini, bahati nzuri jeshi yani lina utaratibu mzuri sana. Hebu mlipofika hapa mlikuwa mnaitwaje? Mlikuja kama wazalendo, si ndio? Alafu mkapanda cheo, mkaitwa nani? Mkaitwa kuruti. Mliitwa kuruti, si ndio? Sasa leo baada ya kiapo hiki mlichokiapa leo, nyinyi leo ni serviceman na service girl.
Operesheni miaka 60 ya Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 2024, ikiwa ni wavulana na wasichana kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania, yalifunguliwa rasmi tarehe 27 Disemba mwaka 2023. Afande mgeni rasmi mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo haya yameendeshwa kwa muda wa miezi 4 yakiwa na lengo la kuwajengea vijana uzalendo, uadilifu na uwajibikaji kwa taifa lao. Hadi leo wanahitimu wamefanikiwa malengo yao ya mafunzo kwa kiwango cha juu kama ulivyojionea mwenyewe kwenye gwaride lao na kama walivyokueleza katika risala yao.